Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy, na leo nina darasa ambalo nimeandaa kwa ajili yako, na leo tuna funguo kuu tatu za kufungua malango ya utajiri. Inawezekana mtu wa Mungu unahitaji upate mafanikio makubwa, unahitaji upate vitu vikubwa vya kimungu, na umeshachoka hali ulionayo, matatizo unayopitia, changamoto unazopitia, lakini pia unahitaji na wewe uwe mtu katika watu. Unataka ubadilishe maisha yako, lakini bado unajiuliza, hivi kwa Mungu nawezaje niwe tajiri? Inawezekana unaogopa kwa sababu kwenye system nzima ya kutafuta utajiri wa kimungu kuna watu ambao ni wa dunia wanatumia vitu mbalimbali. Wengine wanatumia hirizi, wengine wanatumia majini, wengine wanatumia mashetani, wengine wanatumia madawa na vitu mbalimbali. Kwa hiyo inawezekana wewe mtu wa Mungu unakuwa unajiuliza, hivi nitumie mambo gani ili niweze kukua, kuthaminika, kuwa na kibali, lakini pia kufanikiwa. Sasa leo nimekuandalia funguo kuu tatu ambazo zitafungua malango yako ya utajiri, malango yako ya mafanikio, malango yako ya kustawi na kuwa mtu bora hapa duniani. Ni kwa muda mrefu sana umekuwa ni mtu ambaye unateseka, unaumia, na kwa sababu ni mtu ambaye unahitaji upige hatua, ufanikiwe, uwe mtu bora, lakini bado huzijui mbinu. Sasa funguo ya kwanza ambayo itafungua malango yako ya utajiri ni kuwaangalia yatima na wajane. Huo ni ufunguo ambao watu wengi huwa hawajui. Watu wengi wanahisi kwamba kwenda kutoa sadaka kanisani au kwenda kwenye mikutano fulani au kutumia vitu mbalimbali kama hivyo vinaweza vikusaidie kufungua malango yako ya utajiri, mafanikio na ulinzi wa mali yako. Lakini nataka nikwambie, you are wrong. Njia pekee ya kwanza kabisa ni kuwatazama yatima na wajane. Ndio maana hapa ukisoma Isaya sura ya kwanza mstari wa 16 anakuambia hivi kwamba kuanzia kwanza 15 anakuambia, ninyi mkunjuapo mikono yenu nitaficha macho yangu nisiwaone, na mwombapo maombi mengi sitasikia, mikono yenu imejaa damu. Kwamba kumbe inawezekana muda mwingine utatoa sadaka zikataliwe, utatoa kila kitu, utaingia kwenye ibada ukataliwe. Ndio maana ukisoma kwa mfano mstari wa 14 Isaya 1:14 anakuambia, sikukuu zenu za mwezi mpya na karamu zenu zilizoamriwa nafsi yangu yazichukia, mambo hayo yanilemea, nimechoka kuyachukua. Lakini mstari wa 13 Isaya anakuambiaje? Msilete tena matoleo ya ubatili, uvumba ni chukizo kwangu, mwezi mpya wa Sabato kuita makutano, siyawezi maovu hayo na makutano ya ibada. Ndio maana mstari wa 12 anakuambia, mjapo ili kuonekana mbele zangu, ni nani aliyetaka neno hili mikononi mwenu kuzikanyaga nyua zangu? Kwa hivyo vyote ameshawakataza. Unaweza utoe sadaka asikusikilize, unaweza wa kuomba maombi mengi asikusikilize, unaweza wa kwenda kwenye ibada mpaka miguu yote sugu asikusikilize, wala asifungue milango yako ya utajiri, wala usifanikiwe hapa duniani. Lakini ukijua siri hii ya kuwatazama yatima na kuangalia wajane na kuwasaidia, ni mambo gani atatenda? Ukisoma Isaya kuanzia sura ya kwanza mstari wa 16 anasema, jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu usiwe mbele ya macho yangu, acheni kutenda mabaya, acheni kutenda mabaya, acheni kutenda mabaya. Kwa hiyo kutenda mabaya ni njia pekee ambayo itafanya Mungu afumbe macho yake. Na anasemaje sasa, ukiacha mabaya ni mambo gani uache mabaya na uanze kufanya mema? Kwanza mema anayoitaka ni kujifunzeni kutenda mema. Kivipi? Takeni hukumu za haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteeni mjane. Kwa mjane mtetee, yatima mpatie haki yake, na wasaidie walioonewa. Kwa ukiweza kuwa na mtu wa sampuli hiyo, ina maana hapo ndo maana mstari wa 18 anakuambiaje kwamba haya njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu zitakuwa nyeupe kama theluji, zitapokuwa nyekundu kama bendera zitakuwa kama sufu. Lakini hayo yote anasemaje? Kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Mstari wa 19 anasemaje? Isaya sura ya kwanza mstari wa 19, kama mkikubali na kutii.
mtakula mema ya nchi. Sasa mema ya nchi ni nini? Ina maana utaanza kutajirika, utaanza kustawi, lakini yote kwa yote lazima utake hukumu ya haki. Wasaidieni, takeni hukumu ya haki, jifunze kutenda mema, acheni kutenda mabaya. Wasaidieni walioonewa, wapatieni yatima haki yake na mteteeni mjane. Ukifanya hayo utafungua malango yako ya utajiri. Kitu cha pili cha kufanya ni kuongeza na kasi kubwa ya kuwaombea maadui zako. Wewe ni mtu ambaye mpaka leo umekuwa ni mtu ambaye unawabeba maadui, unawachukia maadui, unawanenea mabaya maadui. Inawezekana unaingia hata kanisani kwa ajili ya kuwaombea mabaya maadui, kwamba labda wafe wateketee. Muda mwingine unaandika hata maombi kwa ajili ya kuwateketeza maadui, lakini unavyoandika kwa ajili ya kuwateketeza maadui, jua upo unajiteketeza mwenyewe, utateketea wewe mwenyewe. Wewe subiri. Kwa leo nataka badilisha namna ya kufanya hapa duniani. Dunia haihitaji kwenda kwa hisia zako, haitaki kwenda kwa tamaa zako za mwili. Unatakiwa uende na maandiko matakatifu. Maandiko matakatifu ndo direction ya maisha yako. Usipoenda na maandiko matakatifu, kitakachokupata tusije tukatafutana katika jina la Yesu Kristo. Ndio maana Mathayo sura ya 5 anakuambia mstari wa 44, anakuambia hivi kwamba lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi. Kumpenda adui ni kutomwombea mabaya, kumwombea baraka. Kitu unachokipenda unakiombea mema. Kona adui yako ndo lazima awe namba moja katika kumwombea mema. Ndio maana mstari wa 45 anasema, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni, maana yeye huwaangazia jua lake waovu na wema, huwanyweshea mvua wenye haki na wasio haki. Mstari wa 46 anasema, maana mkiwapenda wanaowapenda ninyi mwapata thawabu gani? Hata watoza ushuru je, nao hawafanyi yayo hayo? Mstari wa 47 anasema, tena mkiwaamkia ndugu zenu tu mwatenda tendo gani la ziada? Hata watu wa mataifa je, nao hawafanyi hayo hayo? Lakini mstari wa 48 anasema, basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Kwa hiyo utakuwa mkamilifu kama Baba wa mbinguni. Na maandiko matakatifu ukisoma Hagai sura ya 2 mstari wa 5 mpaka wa 6 anakuambia fedha na dhahabu vyote ni mali ya Bwana, na baraka za Mungu utajirisha wala zichangamani na huzuni. Ukisoma Mithali sura ya 10 mstari wa 22. Kwa sasa hapo utapata baraka ambazo zitakutajirisha na utakuwa mkamilifu kama Baba wa mbinguni ambaye ndio mmiliki wa mali na fedha na dhahabu na kila kitu. Lakini ufunguo wa tatu ni kupandisha kiwango chako cha imani ili kuacha kila aina ya woga, wasiwasi. Kwa sababu watu waliofanikiwa hapa duniani ni wale watu ambao wanaondoa woga, wanasikiliza sauti zao na kuanza kutenda mambo ya kijasiri. Kwa sababu hapa dunia kuna upinzani mwingi, kuna watu wengi watakukatisha tamaa, kuna hali nyingi zitakukatisha tamaa, kuna mazingira mengi utaweza hata kushindwa kupenya, kwa sababu aidha utaogopa watu, utaogopa macho ya watu, utaogopa sauti za watu. Muda mwingine itafikia hatua wewe mwenyewe unajipinga kutoka ndani kwa kujiona wewe huwezi ukafanikiwa, wewe si mshindi, kuna lolote lile na hauna uwezo wote, kwa sababu ukiangalia hali ya maisha yako. Lakini Mungu anasema ukipandisha kiwango cha imani unapata kila kitu. Ndio maana akasemaje, ungekuwa na imani hata ndogo kama chembe la haradani, ungeweza kuambia mlima ng'oka kajitupe kule, au mlima kajing'oke katope kule, au mti wa mforosai ng'oka kajitose baharini, nao ungetii. Kumbe ukiwa na kiwango cha imani ukikipandisha, unaweza wa kupata utajiri, ukapata ufunguo wa kitu chochote na ukafanikiwa kila mahali. Ndio maana anasema utafanikiwa mjini, utafanikiwa kijijini, hadi kapu lako la kukandia unga litafanikiwa. Lakini hayo yote lazima upandishe kiwango chako cha imani. Ndio maana ukisoma Waebrania 11:1 anakuambiaje? Imani ni kuwa na uhakika, ni bayana ya mambo yasiyoonekana, ni jambo halionekani. Utajiri kwa sasa hauna, lakini ukiwa na imani tu, hakika ukaanza kupambana, Ukaanza kufanya kazi, mambo yatakuandama, utajiri utakuandama, mafanikio yatakuandama, kibali kitakuandama, utajiri utakuandama. Kama wakina Petro waliandama na samaki, na wewe leo ukiwa na imani utaandamwa na mambo mazuri. Kama Yesu Kristo baada ya nyota yake kung'ara upande wa mashariki, ukisoma Mathayo sura ya 2 kuanzia mstari wa 1 mpaka wa 9 wa 10, anakwambia baada ya nyota yake kung'aa upande wa mashariki, watu wakamletea uvumba, wakamletea manemane, wakamletea tunu na dhahabu. Na wewe hivyo hivyo ukiwa na imani hiyo hiyo, na wewe nyota yako inang'ara upande wa mashariki, na wewe wanakuletea hayo, kwa sababu maandiko matakatifu yanasema wewe umo ndani ya Kristo na Yesu Kristo yumo ndani yako. Kama yupo ndani yako, basi na nyota yako inang'ara, basi una uwezo kama wa Mungu, basi wewe ni mwana wa Mungu, basi wewe umeshafanywa kitu cha Mungu. Ina maana utaushinda ulimwengu, utafanikiwa kuliko ulimwengu, utastawi kuliko ulimwengu, utabarikiwa kuliko ulimwengu, na hapo ndipo Mungu ataanza kutukuzwa katika wewe. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. Be a shining star in Jesus mighty name. Amen. Shalom.